Iqra FM.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala ametoa ufafanuzi kwa wananchi kuhusu bei ya sukari na kutoa bei elekezi ya sukari iliyotangazwa na Wizara ya Kilimo. DC ametoa ufafanuzi huo katika kata ya Buzuruga wakati wa mwendelezo wa ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi katika wilaya yake ya Ilemela. Ufafanuzi huo umekuja baada ya mwananchi wa kata ya Buzuruga kuuliza swali kuwa kwa nini Mheshimiwa mkuu wa wilaya umeingiza magari mtaani ya matangazo yanayoelekeza bei elekezi ya sukari wakati baadhi ya maduka yanauza bei ya juu.
Kabla ya kujibu swali lako, naomba kwanza nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo kwa faida ya watu hawa na wengine wanaonisikiliza. Tanzania tunavyo viwanda vinavyozalisha sukari. Tuna kiwanda kiko Bagamoyo, tuna viwanda viko Morogoro, Morogoro viko vingi kidogo, Kilombero kule, Kidatu, Illovo, lakini pia tuna kiwanda cha Mkulazi sasa hivi kiko pale Mvomero kama sio Kilosa katikati pale. Tuna kiwanda cha Kagera Sugar na maeneo mengine. Hivi ni viwanda vya ndani. Kama nchi tuliweka sheria na taratibu za kudhibiti na kulinda masoko ya ndani ya viwanda vyetu. Tulifanya hicho kitu kinaitwa protectionism, kulinda viwanda vya ndani, tuvijengee uwezo viweze kuzalisha na vihudumie watu wetu. Sio, mnanielewa hapa nachozungumza eh? Sera hii na sheria hii ikafanya restriction, kuzuia viwanda vya nje kuingiza sukari ndani. Sukari ina kitu kinaitwa sucrose. Sucrose ni wingi wa sukari kwenye mua. Huku sisi Mwanza hatulimi miwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naweza nikawa nazungumza kitu kipya na akieleweki. Mua ukishauzalisha, ukipigwa maji mengi, unajaa maji. Ukijaa maji, kiwango cha sukari kinashuka. Mvua iliyonyesha na inayoendelea kunyesha imejaza maji kwenye miwa. Nazungumza hii kwa sababu mimi nimekaa kwenye viwanda vya miwa Kilombero na nilikuwa navyo viwili. Kwa hiyo elimu hii kwa sehemu kubwa kule mimi nimeishi na nimetembea nayo zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo nazungumza eneo ambalo moja ilikuwa lazima tufahamishane. Mua ukijaa maji ukiupeleka kiwandani hautoi kiwango cha sukari kikubwa. Kwa hiyo tumejikuta uzalishaji wa sukari kama nchi umeshuka tofauti na kiwango cha kawaida. Ikishashuka usambazaji wa ndani, tumejikuta sasa sukari inayozalishwa ni kidogo, mahitaji ni makubwa. Waliosoma uchumi, kuna kitu kinaitwa demand na supply, sijui kwa Kiswahili chake tunakihitaji. Unavyokuwa na bidhaa chache, mahitaji yanakuwa makubwa. Unavyokuwa na mahitaji makubwa, wakati mwingine bidhaa inaweza kuwa chache. Kwa hiyo kutokana na hii changamoto ya mvua, uzalishaji wa sukari kama nchi sasa tumejikuta tuko kwenye hiyo shida. Kutokana na shida hiyo, sukari inayozalishwa hiyo hiyo ya kutoka kwenye viwanda nilivyowatajia vya ndani ya nchi inaposambazwa haitoshelezi. Kama haitoshelezi, maana yake uadimu ule umeenda umejikuta umepandisha bei. Watu kutoka 1800, 1500 imeenda sukari inauzwa mpaka 5000. Kuna maeneo wanauza mpaka 6000 kwa sababu bidhaa sokoni haifanyi nini? Haipatikani. Nini kimefanyika kama nchi? Baada ya kuliona hili, Waziri wa Kilimo akatoa government notes GA. Moja, kutambua tatizo lipo, lakini mbili, kuomba kibali cha kuagiza sukari ya ziada itakayoziba gap la hii sukari inayopungua kutokana na viwanda vyetu vya ndani. Wakatoa vibali kwa makampuni ya wasambazaji wakubwa ambao wana majina na wanafahamika, ili sasa wapewe kitu kinaitwa subsidize, wapunguziwe kodi, waingize sukari ndani ya nchi ili tuzibe gap ya uzalishaji wa viwanda vya ndani. Sukari ile sasa ndio ije kwetu. Hawa dealers, kilo moja ya mfuko wa sukari wenye kilo 50 wametakiwa wanunue na wauze kwa shilingi 140,000. Wasambazaji hao wakubwa, yuko mtu anaitwa Mohamed Enterprise, sio, mnanielewa? Wasambazaji hao wakubwa, ukija hapa Mwanza kuna mtu anaitwa Sha, lakini hapa tuna majina yasiyopungua makampuni zaidi ya 12 kama sio 13 wamepewa vibali vya kuingiza sukari hii ambayo tayari serikali imeweka hiyo tozo, imepunguza. Hawa wamepigiwa hesabu, ukiitoa sukari Dar es Salaam ukiileta Mwanza kwa msambazaji mkubwa, msambazaji mdogo yeye anaenda kuchukulia kwa shaa pale mjini Ribet, anatakiwa ainunue kwa 140,000 ya kilo 50. Ukiipiga hesabu mpaka unaifikisha kule, bei dira inayotakiwa iuzwe, I mean bei elekezi 2650 mpaka 3000. Si unaeleweka anachozungumza hapo? Hii ni kwa mtu wa reja reja. Reja reja ni yule anayoenda anachukua anakuja kuiweka dukani. Anayeuza au anayetakiwa kununua kwa bei ya jumla anatakiwa anunue kwa 2800 mpaka 3200 kwa mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza. Sisi hawa wafanyabiashara majina tunayo mezani, kikao tushakaa nao, mzigo waliopewa punguzo la bei tunao idadi yake na kilo ulizozitaja, umenielewa eh? Hizi ndizo zinazoingia mtaani. Mtaani mtu akikupigia bei ya usafiri kutoka Ribet kuileta Buzuruga, hajaisafirisha kutoka Dar es Salaam. Sukari hii iko chini ya punguzo la bei. Kwa hiyo tukikuambia uza 2650 mpaka 3000, kigezo ni hiki, haonewi mtu. Nilivyoleta gari barabarani kutangaza, sijakurupuka. Ndiyo maelekezo ya serikali na ndiyo msimamo wa serikali. Tunatambua kinachoendelea na hiki kiko hivi. Si tumewaambia tukanunue kwa 2650 mpaka 3000. Anayeenda kununua sukari dukani sio mkuu wa wilaya, we ndio unaenda. Ukienda kwa sababu wanakujua wewe au hawakujui, watakuuzia kwa 4000. Mimi nikitoka na kamati yangu ya ulinzi na usalama, nikienda kule nikiwauliza bei, wananiambia bei ni 2800 ambayo ni bei elekezi. Maana yake anauza katika maelekezo tuliyotaka. Wafanyabiashara wote wao wengi wanauza sukari, hawatoi risiti. Ukitoa risiti ndio ushahidi wa kwanza wa kwamba huyu mtu amekuuzia kwa 4000. Hawatoi. Kati yenu ni nani amenunua sukari amepewa risiti? Naomba asimame hapa anipe hiyo risiti, maana yake hiyo itanionyesha ni duka liko Buzuruga, ili nikitoka hapa kwenye kikao niende kwenye hilo duka nikamchukue huyo mfanyabiashara kama mhujumu uchumi. Hawatoi. Sio, mnanielewa? Ili tupate taarifa za uuzaji na ununuzi wa sukari, wewe unayeenda kununua shirikiana na sisi ili sisi twende kwenye hilo duka. Tukienda sisi hakuna mtu tunamkamata, na wengine mkienda wanawaambia sisi hatuna sukari. Wakisha kuona una sura inafanana fanana na serikali ndio kabisa wanakuambia hatuna sukari. Lengo lao wanataka wakuuzie kwa 4000, wakuuzie kwa 5000, wakuuzie kwa 6000, na watu wananunua hizo kwa sababu ya uharaka na uhitaji wa hicho kitu na hiyo bidhaa. Kwa hiyo tunajikuta tuko kwenye mazingira sasa ya kushindwa kuwakamata wale ambao wanafanya hicho ambacho wamekilalamikia. Gari tuliyopita mtaani kutangaza, tumeshasema yoyote tutakayemkamata, na tunaendelea, na naomba mengine nisiyaseme hapa. Yoyote tutakayemkamata, iwe kwa siri, iwe kwa faragha, adhabu yake tutafuta leseni. La pili, tunampeleka mahakamani kama mhujumu wa uchumi. Hayo tu mambo makubwa mawili. Kwa hiyo jamali, viongozi mlioko hapa, hawa watendaji tushawapa maelekezo na tumeshawaambia waweke mitego yao. Mtu anayeuza sukari kwa 4000, 3500 ndani ya wilaya hii ya Ilemela na Mwanza kwa ujumla, mimi namba yangu mnayo, nimewaambia. Ukinipigia tu kwamba hapa nimenunua 5000 bado hainisaidii, nakosa ushahidi. Maana nikimkamata sio kwenda kumweka ndani tu na kumfutia leseni. Nikimkamata napaswa nimkamate, nimpeleke mahakamani na nithibitishe kwamba kweli ameuza 5000. Shida tunakosa uthibitisho, lakini bado hatujachoka. Operation zinaendelea, uchunguzi unaendelea na mengine, ili kutowastua. Naomba hapa nimesema nisiyaseme, ila maelekezo ya serikali, na serikali haijawahi kushindwa.
Kwa hatua nyingine, mkuu wa wilaya hiyo ameahidi kulifanyia kazi changamoto ya baraza la usuluhisho baada ya mwananchi wa kata ya Buzuruga kuuliza swali lake kwa DC, na swali lake ni hili.
Mheshimiwa, kuna changamoto za mabaraza. Changamoto ya kwanza, sisi mabaraza ni wasuluhishi, lakini kwa utaratibu wa mabaraza Haturuhusiwi kufika kwenye eneo la mgogoro linalobishaniwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mabaraza haya hayana posho. Tunaomba mabaraza haya yawezeshe hata posho kidogo kwa ajili ya kununua ingalao sabuni. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, mabaraza haya ni vyombo vya usuluhishi, lakini wadaiwa wanapopatiwa summons wanakaiti, hawafiki kwenye mabaraza. Je, mabaraza haya watasaidiaje? Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ushirikiano tunaopewa kuanzia serikali za mitaa, mtendaji wa kata na vyombo vya dola. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mzee, tunakushukuru. Hili naomba mzee nisitoe majibu hapa. Kwanza sikulitegemea kama nitalipokea katika mazingira haya. Kwa hiyo timu niliyofuatana nayo nakosa watu sahihi wa kuweza kulitolea majibu ambayo yatakupa amani. Kwa hiyo mimi naomba niondoke nalo, na bahati nzuri namba ya simu tunayo, lakini kilio ulichokiwasilisha ni kitu ambacho sisi kama viongozi tunapaswa tufahamu na tuone namna ya kuliweka sawa jambo hili. Kwa hiyo kwa ridhaa yako Mzee Blashi, naomba uridhie kwa hapa tusiseme neno lolote, lakini mengine tunayaholdi kwa sababu bado haya mabaraza yako kwenye kufanya hizi kazi na yanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hili kutoyaondolea nguvu yake ya kusimamia usuluhishi unaofanyika na kazi zinazofanyika kwenye maeneo yetu kwenye kata, naomba hayo nayo pia nisiyaseme hapa ili tusije tukaleta changamoto ya kiutendaji kwenye baadhi ya maeneo, ila nimepokea kwa uzito ule ambao na wewe umeuwasilisha.
Iqra FM.